Israeli yaua raia wasiopungua 93 katika hujuma ya umwagaji damu huko Bait Lahia. Ndege za kivita za Israeli zimeshambulia kwa mabomu jengo la makazi ya raia linalowahifadhi wa Palestina waliolazimika kuhama makazi yao kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuua makumi ya watu na kujeruhi wengine wengi. Ripoti zinasema raia wa Kipalestina wasiopungua 77 wakiwemo wanawake na watoto wadogo wameuawa katika mashambulizi hayo ya ndege za kivita za Israeli dhidi ya jengo la ghorofa katika mji wa Bait Lahia kaskazini mwa ukanda wa Gaza Jumanne. Ripoti zinasema kuwa makumi ya watu wamefunikwa na vifusi vya jengo hilo lililoporomoshwa katika mashambulizi ya ndege za kivita za Israeli. Wakati huo huo, Dr. Hussein Abu Safia, mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan, ameiambia televisheni ya Al Jazeera kwa makumi ya raia wa Kipalestina waliojeruhiwa katika hujuma ya kikatili ya ndege za kivita za Israeli huko Bait Lahia wamefikishwa hospitalini kwa ajili ya matibabu na kwamba wengi wanaweza kupoteza maisha kutokana na uhaba wa vifaa tiba. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amelaani vikali jinai na hujuma mwagaji damu huko Bait Lahia iliyofanywa na utawala wa Israeli. Ismail Bakaei ametoa wito wa kuchukuliwa hatua madhubuti za kimataifa ili kukomesha jinai na kufanyika juhudi za kuwaadhibu viongozi wa utawala wa Israeli. Msemaji huyo wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amesema kuendelea uvamizi wa maeneo ya makazi ya watu na mauaji ya umati wa watu wa Gaza ambayo yanaambatana na kuzingirwa kikamilifu ukanda wa Gaza na kuzuia misaada ya kibinadamu ni mfano wa wazi wa jinai ya kivita na sehemu ya mpango wa kuliangamiza taifa la Palestina na kuwahamisha kwa nguvu kutoka katika ardhi yao. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran amesisitiza wajibu wa serikali zote kukabiliana na mauaji ya kimbari na jinai za kivita za utawala huo. Aidha, amekosoa vikali himaya na uungaji mkono wa kisilaha na kisiasa wa Marekani na baadhi ya mataifa ya Magharibi kwa utawala wa Israeli na kueleza kwamba mataifa hayo ni washirika wa uhalifu na jinai za Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa serikali ya Iran Fatemeh Mohajerani amesema Jamhuri ya Kiislamu ina haki ya kujilinda na kusisitiza kuwa nchi hiyo itatekeleza haki hiyo halali kwa wakati na mahali mwafaka. Kwenye kikao na waandishi wa habari mjini Teheran Jumanne, Mohajerani amebainisha kuwa utawala wa Kizayuni katika jaribio la kukwepa kushindwa kwake huko Gaza na Lebanon ulifanya uvamizi na mashambulizi ya anga dhidi ya ardhi ya Iran kinyume na sheria za kimataifa na kusababisha kuuawa washahidi wananchi watano wa Iran. Hata hivyo, amesisitiza kuwa uchokozi huo wa utawala wa Kizayuni haujakuwa na matokeo mengine gairi ya kuimarisha umoja wa kitaifa wa wananchi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Vile vile, utawala wa Israeli ulioanzisha vita dhidi ya Lebanon kama ulivyotangaza kwamba ni kwa lengo la kuwarejesha walowezi katika nyumba zao, hivi sasa unakabiliwa na ongezeko la walowezi wanaokimbia makazi yao, askari waliochoshwa na vita na majeruhi wengi. Baada ya kutolewa amri ya Hezbollah ya kuhama katika vitongoji 25 vya walowezi wa kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu, kumeanza wimbi jipya la kuhama makazi wa Zayuni katika eneo hilo ili kuunda kizuizi dhidi ya mashambulizi ya jeshi la Kizayuni katika maeneo yanayolengwa na raia huko Lebanon, ambayo hadi sasa yamesababisha vifo na majeruhi zaidi ya watu 15,000 na kuhama zaidi ya watu milioni 1. Hezbollah iliongeza wigo wa mashambulizi yake ya makombora. Sasa walowezi milioni 1 zaidi wamo katika rada ya mashambulizi haya. Kwa kutoa amri mbalimbali, Hezbollah imewaonya Wazayuni kwamba vitongoji vyao vimekuwa eneo la askari adui wanaoshambulia Lebanon, na kwa sababu hiyo vitongoji hivi vimekuwa shabaha halali za kijeshi kwa vitengo vya anga na vya makombora vya mukawama wa Kiislamu wa Lebanon. Baada ya kutolewa kwa taarifa hizi ambazo ziliambatana na hatua za kiutendaji kama vile kulenga kikosi cha Golan na nyumba ya Netanyahu, wimbi la walowezi waliokimbia kutoka makazi ya kaskazini ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu iliongezeka, ambapo vyombo vya habari na vituo vya televisheni vya utawala pia vinathibitisha suala hilo. Hii ina maana kwamba vita vilivyoanzishwa na Netanyahu dhidi ya Lebanon, hususan katika suala la kuwarejesha wakimbizi wa makazi ya walowezi wa kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kuwapokonya silaha harakati ya Hezbollah, havijafikia malengo yake, na walowezi waliosalia Al-Jalil nao sasa wanakimbia. Mmoja wa makamanda wa zamani wa jeshi la anga la Israeli anakiri kwa kusema kuwa Hezbollah ingali inadumisha nguvu yake kuu na ina uwezo wa makombora ambao unaweza kutishia sio tu kaskazini mwa Israeli bali eneo zima.
Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hezbollah Lebanon ikitumia kamera iliyoweka katika ndege zisizo na rubani au katika makombora yake imeweza kurekodi nyayo na athari zake katika vyombo vya habari vya kijeshi, hasa pale inapolenga vikosi vya utawala wa Kizayuni, kitendo ambacho wanaharakati wa mitandao na vyombo vya habari wanakitafsiri kama kombora la Hezbollah lenye kamera. Kuendelea mashambulizi ya Hezbollah kuvurumishwa mara kwa mara makombora na ndege zisizo na rubani kuelekea kaskazini na katikati mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na kukabiliana na harakati ya ardhini ya jeshi la Kizayuni kusini mwa Lebanon kumewafanya wanasiasa, wataalam na wafasiri zaidi wa Kizayuni kuonya uzito wa hali ya sasa na mustakabali mbaya wa vita kati ya utawala huo na Hezbollah. Kwa upande mwingine, jeshi la Israeli kivitendo limekwama katika eneo la mbele la kusini mwa Lebanon na hakuna siku ambayo halipati hasara. Kutokana na vita vya Gaza, jeshi la Israeli limechoka na inadaiwa limedhoofika na limezungukwa na wapiganaji wa Hezbollah ambao wamejifunza mbinu za kujihami kwa muda mrefu. Herzi Halevi, mkuu wa jeshi la utawala wa Israeli, amesema, tumepata hasara kubwa na chungu. Vyombo vya habari vya Kiebrania viliripoti kuwa jeshi la Israeli lilitangaza kujeruhiwa kwa wanajeshi 594 tangu kuanza kwa operesheni ya ardhini kusini mwa Lebanon. Hivi majuzi Yair Lapid, kiongozi wa upinzani wa utawala wa Israeli, alisema tangu kuanza kwa vita hivyo askari 11,000 wamejeruhiwa na askari 890 kati yao wameuawa. Jeshi la Israeli nalo limetangaza kuwa wanajeshi wake 5150 wamejeruhiwa tangu kuanza uvamizi dhidi ya Gaza, huku hali ya 764 kati yao ikiwa mbaya. Kadhalika, shirika la radio na television la Kizayuni limenukuu takwimu za Wizara ya Afya ya utawala huo imetangaza kuwa Waisraeli 300,000 wanapata matibabu ya kiakili kutokana na athari za vita hivyo. Nukta ya kuzingatia katika ripoti za vyanzo vya Israeli ambavyo vinajizuia kutangaza idadi ya vifo vya wanajeshi wake ni kwamba kukiri huku lenyewe hili linaashiria kuwa majeruhi ni wengi kuliko idadi inayotajwa. Vile vile, Wizara ya Elimu katika ukanda wa Gaza imesema utawala wa Israeli umewaua wanafunzi zaidi ya 11,852 katika eneo hilo lililozingirwa la Palestina tangu Oktoba mwaka 2023. Katika taarifa iliyotolewa Jumanne, wizara hiyo imesema kuwa wanafunzi wengine 18,959 pia walijeruhiwa tangu kuanza kwa vita vya Israeli dhidi ya Palestina wa Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Kadhalika, taarifa hiyo imebainisha kuwa wanafunzi 114 wameuawa katika eneo la Ukingo wa Magharibi inayokaliwa kwa mabavu, huku 594 wakijeruhiwa katika kipindi hicho. Aidha, takriban walimu na wasimamizi 560 wa shule wameuawa na 3729 kujeruhiwa huko Gaza na Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan, mbali na zaidi ya 148 kuzuiliwa katika eneo hilo linalokaliwa kwa mabavu. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.